Lengo hasa la kukutana hapa, tunaongelea namna ya kuboresha biashara katika nchi za Afrika. Tuna wawakilishi kutoka maeneo karibu yote kwenye bara letu la Afrika. Lengo kubwa ni kuona kwamba nchi zetu zinapunguza umaskini kwa kuongeza ufanisi katika kufanya biashara kati ya nchi moja na nchi nyingine ndani ya nchi za Afrika. Tutazungumza sasa mafanikio tunaweza kufikia. Kwa mfano, ukiangalia siku za nyuma ilikuwa kupeleka mzigo kutoka bandari ya Dar es Salaam kupeleka Rwanda ilikuwa inachukua siku karibu 12, lakini sasa hivi mzigo kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda Rwanda unachukua siku 5. Kwa mfano, bado nchi za Kiafrika ufanyaji biashara kati ya nchi moja na nyingine una gharama kubwa, katika gharama zinazotokana na usafirishaji, gharama ambazo zinatokana na kuwapo kwa idara nyingi za serikali ambazo zinafanya kazi ya aina moja. Kwa mfano, mzigo unatoka bandarini, unapita kwenye vizuizi vingi, unakumbana na watu na idara tofauti za serikali. Kwa hiyo sasa tunataka kujumuika pamoja, tufanye mikakati ya pamoja ili kuona kwamba tunaboresha mizigo ya transit kwenda kwenye nchi wanachama na nchi za Kiafrika inakuwa ni inaenda kwa haraka zaidi na kwa gharama nafuu na kwa muda mfupi kuliko hali tuko nayo siku za nyuma. Kila nchi itaelezea mafanikio aliyopata na changamoto anazopitia. Kwa mfano, Tanzania tuna changamoto ambapo utakuta au katika nchi wanachama unaweza kukuta sheria zinazosimamia magari na uzito wa kupita kwenye mizani unatofautiana kutoka nchi moja na nyingine. Sheria hazijaweza kuwa pamoja, bado tuna changamoto za watu kula rushwa, wanasababisha gharama za biashara katika nchi za Afrika inakuwa kubwa. Ndio mambo hasa tunazungumzia na namna ya kutafuta njia nyingine za kisasa zaidi ambazo zitaifanya bara la Afrika liweze kuinuka kiuchumi, hasa kwa kufanya biashara kati ya nchi wanachama wenyewe wa African Union, badala ya kufanya biashara zaidi na dunia nje ya nchi za Kiafrika. Idara za serikali tufanye kazi kwa karibu. Kwa mfano TRA tunakuwa eneo moja na polisi na watu wa mizani, sababu unaweza kukuta saa nyingine sisi TRA tumeruhusu mzigo, lakini ukafika mahali Chalinze hapo kazuiwa kwamba labda uzito umezidi. Sasa tunataka kazi zetu ziwe na central coordination, zinafanyika eneo moja ili mteja asipate shida. Na kuna baadhi ya mambo itabidi, kwa mfano mambo ambayo itakiwa mkemia afanye, TBS anaweza kusaidia kuliko hali hii ambayo kila mmoja anafanya la kwake. Kwa hiyo kuwapo na idara nyingi za serikali ambazo kila mmoja anafanya kivyake kwa wakati wake ni changamoto, na hizo ndio tunaita non tariff barrier. Kwa mfano kuta TRA tumesema mzigo uondoke, lakini utakumbana labda na barrier ya polisi. Sasa hizo ndio tunaita non tariff barrier. Huja impose kodi, viwango vya kodi, lakini kwa sababu mtu anasumbuka anatoka mtu mmoja kwenda mwingine mwingine mwingine, inakuwa ni unaongeza gharama za usafirishaji na mzigo, na mwisho wa siku wanaoumia ni walaji kwenye nchi za wenzetu ambazo hakubahatika au kubarikiwa kuwa na bandari.